Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu unabofya alama ya kengele, unakuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Taarifa kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na Yanga yatamba hesabu zitaweza kutimia licha ya timu yake kubanwa ugenini dhidi ya Biashara United. Kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema kuwa bado hesabu zake ni kumaliza katika nafasi ya pili kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbuka mchezo wa juzi kati ya Biashara United dhidi ya Yanga, klabu ya Yanga iliweza kuvuna pointi moja tu mara baada ya kuweza kulazimisha sare ya kuto kufungana. Taarifa zinaeleza kwamba Yanga inatarajia kushuka ugenini kwa siku ya kesho, hapa nazungumzia tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 kuikabili Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba pale Bukoba. Kumbuka mchezo ambao uliweza kupita kati ya timu hizi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya Yanga iliweza kupoteza mara baada ya kutandikwa goli 3-0, ambapo kocha mkuu Mbelgiji Luc Eymael aliweza kukaimu nafasi ya Mwinyi Zahera Papa mkongomani huyo ambaye aliweza kutimuliwa ndani ya kikosi hicho. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Luc Eymael alisema kwamba tayari ameshawaandaa wachezaji wake kutoidharau Kagera Sugar kutokana na ubora wa wachezaji waliokuwa nao na wakifahamu pia hawako kwenye nafasi nzuri katika msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Luc Eymael alisema kwamba anahitaji kufikia malengo yake na amewaandaa wachezaji wake kupambana kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mchezo. Kumbuka mchezo ni dakika 90. Alisema kwamba kila mechi wanaocheza kwao ni muhimu licha ya kuwa tayari bingwa wa msimu ameshapatikana. Hapa anazungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alitangazwa bingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo. Kuna mchezo dhidi ya Simba mbele yetu, ninajua hilo, ila ni lazima tuanze kujipanga na mechi ambayo tuko nayo sasa. Ni mchezo mgumu, Kagera Sugar haitakuwa tayari kufungwa kwa mara nyingine. Aliongeza, kila mchezaji anajua wanahitaji kupata tiketi ya kushiriki mashindano ya kimataifa na ili wafikie huko ni lazima washinde mechi zote zilizobakia. Nikiendelea kumnukuu kocha huyo alisema kwamba Kagera Sugar ni mechi ya ushindani kwa sababu wanahitaji kulipiza kisasi, hawatakuwa tayari kufungwa tena ndani ya siku chache. Tutaingia uwanjani tukiwaheshimu wapinzani wetu. Hayo ni maneno ya kocha wa Yanga. Alieleza mbali na ushindani wanahitaji au wanatarajia mchezo huo utakuwa na burudani kwa sababu ya ubora wa kiwanja watakaochezea. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba tunajipanga kumaliza jukumu la kuifunga Kagera Sugar, alafu tuendelee na mikakati ya kuwamaliza Simba. Tunahitaji kuchukua kikombe cha FA. Kumbuka mchezo huu wa FA hatua ya nusu fainali utaweza kupigwa pale katika uwanja wa Taifa kwa siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, ambapo Yanga watakuwa wanacheza na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huko Simba wakiwa na rekodi ya kupoteza mchezo wao wa mwisho, ambapo klabu hii ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Taifa na goli lilifungwa na Bernard Marcel. Lakini mchezo wa raundi ya kwanza timu hii iliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 2-2. Pia mchezo wa FA Yanga aliweza kuwafunga Kagera Sugar kwa ushindi wa mabao 2-1, wakati klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuwafunga wanalambalamba, panazungumzia Azam FC mabao 2-0. Pia alisema wanatakiwa kumaliza na Kagera kuhakikisha wanapata alama muhimu ili waendelee na maandalizi ya mechi ya nusu fainali mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Kumbuka kwa klabu hii ya Yanga wanashika nafasi ya tatu kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 61 kibindoni. Lakini katika nafasi ya kucheka na nyavu, mchezaji ambaye anaongoza kwa kufunga magoli ndani ya kikosi hicho ni David Molinga Falcao, ambapo hadi sasa ameweza kucheka na nyavu mara 10 huko katika klabu.
Ya Kagera Sugar ni kijana machachari mshambuliaji huyu ambaye sio mwingine ni Yusufu Mwilu ambaye amecheka na nyavu mara 13 pekee, huku akiwa ndo mzawa pekee ambaye anashika nafasi ya pili kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amecheka na nyavu mara 13 kule, huku kinara akiwa ni MK14. Hapa namzungumzia Meddie Kagere.